Tunaunga mkono uamuzi wa NEC kwanza kabisa kumpatia mamlaka kinara wetu wa chama Daktari Oburu Oginga kuanza mazungumzo na vyama ili tuunde serikali mwaka 2027. Na chama cha kwanza ambacho tumepatia mamlaka Daktari Oburu kuongea nacho ni chama cha UDA. Tena leo katika mkutano wetu tunaunga mkono uamuzi wa chama kuondoa rasmi aliyekuwa katibu mkuu Edwin Sifuna na kupatiana mamlaka kwa acting secretary general ambaye ni Catherine Omanyo. Hiyo wana chairman wote wameunga mkono. Na tumesema ya kwamba tutaendelea kuimarisha chama ili tuwe na nguvu tunapojiandaa kuongea na chama cha UDA na vyama zingine. Chama cha ODM kiwe na nguvu ili tuunde serikali na chama cha UDA mwaka ujao. Ningependa kumkaribisha chairman wetu wa Nairobi ambaye ni Mheshimiwa George Aladwa aongee machache, alafu baadaye nitamkaribisha vice chair wetu Mama Doris kutoka Samburu ataongea machache.
Gavana wa Kakamega Barasa, leo tumekutana hapa kama wenye kiti wa kaunti zetu za Kenya 47 wa chama cha ODM. Tumezungumza na tumekubaliana kwa yale yamesomwa yote na yale yamezungumziwa yote tumeyapitisha. Tunangojea mkutano wetu wa NDC ambaye inakuja mwezi ujao tarehe 27, na najua nyinyi kama wanahabari mmekuwa mnauliza hii NDC itakuwa nini. NDC yale tutazungumza, hakuna uchaguzi unafanywa katika NDC wa 2027. Najua wengi wanasema uchaguzi itakuwa, oh, wata-attend NDC itwe. Sasa NDC imeitwa. Mambo ya uchaguzi tulimaliza Mombasa na delegates wote walikuwa Mombasa kwa NEC. Baadaye kulikuwa na mkutano wa Central Committee ambaye pia ulifanywa eneo la Pwani, na yale yalipitishwa ndio yale sisi tunafuata. Sisi chama ni kubwa kuliko mtu mwenyewe. Kwa hivyo kama Aladwa ametoka kwa chama, ni yeye Aladwa ama Barasa ametoka, si chama imetoka. Na sisi tunasema kwamba pali baba alituacha, Raila Amolo Odinga, our late party leader, alituacha, hapo ndio sisi tuko kwa broad based, tukiwa na our president William Samoei Ruto. Na sisi tunasema tuanze mazungumzo mapema, na tumekabidhi hiyo mamlaka kwa our party leader Dr. Oburu azungumuze na mwenzake ambaye ni party leader wa UDA Mheshimiwa Rais, wakubaliane kwa mapema, kwa sababu hapa Kenya tunasema mapema ndio best, na tunasema yale watazungumza na yale itasemwa na Dr. Oburu ndio yale sisi tutafuata kama wanachama. Kwa hivyo sisi leo tumekutana na tumezungumza waziwazi na tumekubaliana ya kwamba party yetu iko moja na ni hii mnaona ambayo ni ODM. Hiyo ndio chama yetu. Wale wametaka kutoka ama wanafikiria kutoka, hatuna shida na wao, na maoni ya kila mtu inakubalika, lakini tunataka tufuate our party structures ambazo zimewekwa katika chama chetu cha ODM. Na pia tunasema kuendelea mbele, na pia katika mazungumzo tunataka party structures zetu katika counties, katika constituency level, katika ward level, katika polling station, centers zetu ziheshimike. Hawa machama wako hapa waheshimike, tukiendelea kwa mazungumzo ambayo yatakuwa kule mbele. Kwa hivyo yale yamesemwa kama Nairobi County tunaunga mkono 100%. Asanteni.
Wacha nimkaribishe as the COCC. We have given our party leader the mandate to start the negotiation. And of course, as an Orange Democratic Movement party, we respect the structure that we have. As COCC, we cannot give our party leader conditions because he's our leader. And of course, where the party leader will direct, that is where, as the party structures, we are going basically to abide. So we haven't, in our meeting today, given our party leader that these are our irreducible minimums in terms of negotiation. But what we want, following what has been happening, we want to have negotiation as equal partners, because as a party, We are one of the strongest and we are not going into negotiation as a junior party. I think that's the position. When we go to negotiation, which our party leader has been mandated, we are going there as equal partners with the UDA party. Kama chama vile tumesema, yule msimamo ambao NEC ilitoa kumwondoa SG ilikuwa ni, I can say it was long overdue. Kwa sababu chama kiko na utaratibu na yeye ametolewa kama an individual and is going as an individual. Chama bado kiko imara. Ukiangalia mikutano ambazo amekuwa nacho, he has never been having an ODM color kwa hizo mikutano. Inamaanisha yeye alikuwa ashaenda kitambo. So as a party, as COCC, sisi tunahimiza sana sana kuwa na discipline kwa chama. SG has gone as an individual, na hata jana ameona juzi akisema ya kwamba is ready to start uniting na ule mrengo mwingine. So sisi tuko na mrengo wetu ambao tunaunga mkono kama chama, tuko nyuma ya broad base, tuko nyuma ya party leader, na SG yako kwa mrengo mwingine ambayo mnajua yeye ni mtu ya one term na sisi ni watu ya two term. Asanteni. There is room for reconciliation. Akija kwa NDC aseme ameomba msamaha, tutampatia nafasi aendelee kuwa mwanachama wa chama cha ODM. Sawa sawa. Thank you very much.
ODM.
Are we ready?
Dale.
Picha zitachukuliwa kwa nani tu, nani tuko na
Saidia namba yako.
Ama yeah. Mama Doris. Rugut ataongea machache, alafu tutamalizia na Turkana na pia chair wa Kericho. Karibu sana Chairman Nairobi. Yes.